Tunazidi kusonga mbele katika nafasi nyingine tena ya dude ili hapa ambalo wanaweza kuliita Kill Bill, na hii sasa itakuwa ni episodi ya 45 kutokea pale tulipoishia, sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania wanazidi kuwakilisha vyema kabisa katika dude safi wanaita Kill Bill, mashine ya moto kwelikweli. Lakini pia nikukumbushe kwamba niko sambamba kabisa na wakali kibao kutoka pande nyingi sana za Tanzania wanazidi kuwakilisha vyema na kufanya mambo yazidi kunoga, yazidi kubamba, yazidi kuwa safi kabisa. Nikukumbushe kwamba WhatsApp namba ni 0766 033959. Mambo yanakuwa bomba kupitia mitaa hiyo hapo. Lakini Instagram unaandika raja_dj_255. Mambo yanakuwa shwari shwarira, shwanga shwangale. Kumbuka ni 45 wanaita Kill Bill. Niko na bwana Diki Edizoni kutoka Mrije Chini la Chemba, lakini pia niko sambamba na bwana King Roto kutoka pande za pale Mzinga, karibu kabisa na kanisa la KKKT. Haya. Sasa tulipoishia ndipo tunapoendelea. Watu wanabonyezwa kweli kweli. Jamaa alichokishtukia ni kwamba bidhaa zilizokuwa zinapitishwa ni tofauti na kile ambacho alikifikiria.
你是干什么的？
Akaambiwa puuza wakubwa nyie.
那你在这儿干？
Nahitaji mtuambie kwamba ni wapi ambapo kichwa kinapelekwa. Ambie kichwa gani? Bwana mimi sijui.
哪里哪里？
Bwana sielewi kichwa gani?
对，先生，对，真的，哥哥姐姐，饶了我吧，饶了我，
Ambaye nataka tukuchinje. Mbona msinichinje? Mheshimiwa, mimi sifahamu chochote.
饶了我吧！
Lakini nadhani kama kuna kitu kingine kitakuwa bado hakijatoka. Wakagundua kwamba kama hicho kichwa bado hakijatoka, inabidi sasa waweze kuweka lindo katika eneo husika ambalo ndo target kuu mahali kilipo. Wao walizani kwamba ndo kichwa kile kinasafirishwa, lakini kumbe hakikuwa kichwa.
没带子小姐，有人有
Mzee baba anakuja kuletewa taarifa, ambia vipi mambo yamekwenda vizuri? Anasema ndio tulivyopanga, mambo yameenda hivyo hivyo kama tulivyogundua kwamba lazima watavamia, na kweli wamevamia.
美代子小姐
Nataka kusema kwamba wamevamia.
和我说一声，幸好他们没有动我的火，否则
Sasa inabidi kuweza kufanya kitu ambacho kitaweka mambo katika usawa. Hali hii sio hali nzuri. Hii inaashiria kabisa kwamba kuna hatari inaweza kutokea.
手容易运出去。
Mzee baba anasema inabidi nitafute namna kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kusafirisha mzigo vizuri.
点都不。
Binti anasema kwamba inabidi tuwatumie wale maninja tunaowaamini, wale maninja tunawategemea, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa safi. Basi tunaachana na huko, tunakuja msibani. Basi watu tayari wameshaandaa kila kitu kuhakikisha kwamba msiba unapelekwa vizuri. Mfio anakuambia amelia mpaka kachakaa. Sasa mwamba hapa anashangaa, ile epo limedondoka vipi sasa? Kabidi achukue pale aweze kulirudisha katika sehemu husika. Lakini epo linadondokaje? Sio kawaida. Kumbe kuna wanyabi tayari wameshafika, wameshaanza mandungu nyewe aka kindumbwe ndumbwe. Basi akaeka epo pale akijua kwamba labda limedondoka, katoa heshima pale. Ghafla anashangaa kama vile kuna mtu yuko hapa. Jeneza linacheza. We mzee vipi hutaki kufa au? Jamaa anashangaa. Kasikia kuna ngoma inadunda huko kwenye jeneza. Marehemu kagoma kufa. Nakwambia alikacha huyo. Sasa marehemu anatoka au ni kitu gani? Kumbe hapa ndani kulikuwa kuna ninja. Naona? Basi uluzi ukapigwa. Hao walikuwa wako hapa na ndio maana walikuwa wako hapa.
Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anahitaji kufahamu nini kinachoendelea. Hawa maninja alichokifanya, walikuja na kitu fulani. Kuna kamzigo wako nacho, unaona? Huu mzigo wakaenda kuingiza pale kwenye jeneza. Umeona? Sasa mzigo ukafichwa kwenye jeneza vizuri, lakini kumbuka kuna watu wako wanatazama kamchezo jinsi kanavyokwenda. Umeona mambo? Basi baada ya pale wakawa wametoka. Fio amekuja anashangaa. Sio nini kinachoendelea hapa? Anasema kwamba ndani ya jeneza kuna mtu. Baba yako alikuwa analeta noma. Akamwambia baba, jamani baba kubali kuzikwa basi.
明天我就送您回，
Baba tafadhali usije ukatuletea shida.
托梦给我吧，
Naomba baba utulie tumalize heshima za mwisho baba.
可怜的爹呀！
Baba. Kwambia dogo analia kweli kweli. Dingi analeta noma kwenye jeneza. Kumbe alikuwa yuko laana suma kaninja yule. Jamaa kajua ni marehemu ndo analeta shida.
太没人性了。
崔家的祖坟在租界外的南山，而崔宅呢，又在博物馆旁边，
Sasa tuachane na huko tuje upande wa pili. Ilibidi kuweza kuzungumza vizuri, anasema kwamba inaonekana kabisa kwamba kuna kitu.
又可以
Sasa lazima tuweze kuwa makini zaidi ili kuhakikisha kwamba tunaweza kusimama kwenye hili jambo vyema vile ambavyo linatakiwa.
棺材里面到
La sivyo tunaweza kujikuta tunapotea na kuweza kudondoka.
小孩，
Haya, sasa tunasonga yaliyopita katika sehemu iliyopita.
容易被人忽视。既然他们已经得到了佛头，他们一定会想办法尽快的运出
Pango ni kuhakikisha kwamba hicho kichwa cha Buddha kinaweza kupatikana, lakini pia kinawekewa ulinzi mkubwa sana.
去，将佛头藏在棺材里面运出去。这样呢，就没有人怀疑这个棺材里面到底藏的是什么东西。
Sio kwamba kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa, lazima kichwa kitakuwa bado kiko pale pale kwenye sehemu ya awali. Sasa namna kuweza kufanya ili kuweza kukipata,
错呀，保证明天
lazima tuweze kuweka macho yetu yote katika sehemu ya msiba. Huenda pia watu wakatumia msiba kama sehemu ya kuweka hicho kichwa waweze kukipitisha katika zile pointi muhimu. Unaona? Basi leo watu wanakuja kutoa heshima za mwisho ili marehemu aende kuzikwa, maana marehemu ameshaanza kuleta shida, anagonga gonga hodi kwenye jeneza. Sasa inabidi wakamzike mapema asije kugoma kuzikwa.
再鞠躬，三鞠躬，家属打礼。德川株式会社代表前来吊唁，一鞠躬，再鞠躬，
Watu wanalia kweli kweli. Da.
家属打礼。时辰已到，起灵柩。
Sasa jeneza ndo linabebwa kwa ajili ya kupelekwa sehemu husika, mazishi yakafanyike. Wafiwa wanalia kweli kweli. We kamata vizuri baba, sija akaruka kavu huko kwenye jeneza. 1 2 3. Jeneza lenyewe zito kinyama. Sasa wanavimba nalo mzee. Da. Vimba nalo kisawasawa. Asikwambie mtu mzee. Wacha kabisa. Kamvuta mzee baba pembeni.
生的，
Mheshimiwa, na wapi umekuja msibani?
崔家
Jamaa anasema ndio, si unajua msiba ni msiba pia ni sehemu ya sala, ibada.
行啊，给这个小鸡崽子拜年。
Lakini sikutegemea kama ungeliweza kuja msibani mheshimiwa.
路边生的，这个让我好
Kumbe mzee baba anajua kuna mavitu yake yamehifadhiwa huku.
好保护。
Sasa anahakikisha kwamba anakuwa karibu na sehemu ya msiba. Na yeye wao ndo waliweza kutuma watu wakaja kuchinja chinja watu hapa, wakageuza ikawa ni masakre ya hatari.
谁都管不。我要除掉他。
Lakini wakati huo pia kile kikosi kilikuwa tayari kimeshaweza kufika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza kufuatilia mpaka mwisho na kuweza kufahamu ya kwamba hicho kichwa cha Buddha kimeweza kuhifadhiwa wapi.
叔儿，你找我，别叫我叔了，告诉你多少遍了，别管我叫叔了。
Mheshimiwa anauliza kwamba
你是不是得罪姓宁的小子？
kipata taarifa yote unaniletea bwana.
有人告诉我说你故意跟他叫
Siku ile kama kuna kitu ulikuwa unataka kuniambia, kwa kama kuna chochote unahitaji kuniambia utaniambia, usiogope, sawa eh?
黄总督。这样，你想办法，
Mimi nakutegemea sana.
起码面子，
Tena katika watu ambao natamani kuweza kuwapandisha cheo ni wewe.
知道了吗？
Sasa kisha kwamba unafuatilia hili jambo kwa makini, sawa eh? Mheshimiwa.
叫输了。
Hakikisha unafuatilia kwa makini, mambo yakienda vizuri mimi nakupandisha cheo. Jamaa wako kichwa inauma kweli kweli. Maana haelewi nini kinachoendelea. Anaona manyambu nyambu ikiema picha picha. Wataalamu wanawafuatilia hawa, maana wameshajua ndo kichwa cha mzigo, wenye kuweza kufahamu kila kitu kwamba sanamu la Buddha ni wapi lilipo, na ni sanamu lenye thamani kubwa sana katika soko.
宁探长，久等久等。
刘边先生，请客还让客人等，不太合适吧？
Anasema kwamba nadhani nafasi yangu nilishaweza kuiplay jinsi ambavyo inatakiwa.
一家主，不好意思。
Yeye anasema kwamba ungekaa chini kwanza tuweze kuzungumza.
小姐的面子上，我就不计较了。
Walikuwa wamekuja kuzungumza naye, nadhani kuna kitu ambacho anahitaji kuweza kumwambia. Aidha kuweza kuruhusu mzigo wao uweze kupitishwa, maana wamekuwa wakimpa pesa, ndio maana unaona baadhi ya vitu vyao vinapita kwenye zile checkpoint bila kuweza kukaguliwa. Checkpoint maana yake ni sehemu ya kuweza kukaguliwa, au sio bwana? Sasa ukiona kitu kinapita bila kukaguliwa, maana yake ni kwamba kuna mlungula tayari umeshaweza kupita hapo.
哎，我能耐大了，知道
Yeye anasema kwamba sioni uzito, ila nadhani kazi yangu pia mnaweza kuifahamu.
我舅舅，亲舅舅，
哦，
Mimi nafasi yangu nilishaweza kuiplay, na maana hicho kingine ambacho kimeweza kutokea ni nje kabisa na mimi hapa.
能为美代子小姐服务，
Sasa lakini kila mtu ajue karata yake anaweza kuicheza ni ipi. Basi wanagonga kinywaji na nini, ila yale ambayo kwamba kila mtu aweze kufahamu karata ambayo anaweza kuicheza ni ipi, kwa sababu karata ya mtu inaweza kumfikisha pale ambapo anaweza akajikuta amefika peke yake. Wewe wenzako akiwa na karata tofauti na ya kwako, unaweza ukajikuta ndio unaenda kuangamia, wenzako wanaenda kupata mafanikio. Sasa lazima kuweza kulielewa hilo kwamba kwenye hii safari wanaokwenda, nani anaenda kuanguka, nani anakwenda kusimama. Hivyo ndivyo ilivyo. Mnaweza mkawa na lengo moja, lakini mwisho wa siku wengine wakaanguka, wengine wakasimama. Kwa hapo katika hao watu watatu hapo, kila mmoja anafahamu nini ambacho anakihitaji.
那如果我输，
Bini anasema kwamba sisi kwa upande wetu karata yetu tunachanga vizuri. Nadhani kwamba inabaki kwako tu ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa safi kabisa.
这佛头已经出了。
Kama wewe utaweza kutoa sapoti ya kutosha, sidhani kama kuna chochote kibaya ambacho kinaweza kutokea. Ila kama ukishindwa kuweza kutoa sapoti ya kutosha, nadhani lolote laweza kutokea.
你们那批
Ya, sio nashindwa kuelewa, na maanisha ni kwamba mnanitishia au ni vipi? Eh? Mbona siwaelewi? Kabinti kanacheka.
你们偷的佛头啊！
Na amekuja hapa kwa ajili ya kunitishia, eh?
宁探长，
Kaambia tulia, acha pressure, acha pressure. Wacha pressure, tuliza mshono upigwe marinda. Tuliza mtori, nyama ziko chini. Wacha kabisa. Da.
E bwana, ni kwamba hiyo hapa ilikuwa ni sehemu ya 45 katika dude safi kabisa, unaweza kuita Kill Bill. Tunakwenda katika sehemu ya 46 sambamba kabisa na Alfadi King Prince Mega T Super Brand of Tanzania, Viva the Golden Voice Machine ya kazi kama kawaida.